Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii ya jioni Baba, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuelewa ukweli huu na kujifunza hizi kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tajifunza somo la 405 lenye kichwa kinachosema Sabato katika ukamilifu zaidi, inayohusiana moja kwa moja na ukweli juu ya uungu na Waebrania 4. Tumekuwa tunasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Je, kuna uhusiano gani kati ya Sabato na uungu? Ndio tutaangalia leo. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, ambapo anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Nielewa hapo jamani, kwamba uungu na raha ya Sabato vinaenda sambamba. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: naliona kwamba Mungu alikuwa na watoto ambao hawaoni na kushika Sabato, hawajaikataa nuru yake. Na katika kuanza kwa wakati wa taabu tulijazwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost, tungesema pepo mtakatifu, si ndio maana yake? Kadiri tulivyotoka na kuitangaza Sabato kikamilifu zaidi. Hili liliyakasirisha makanisa na Waadventista wa jina, kwa kuwa hawakuweza kukanusha ukweli wa Sabato. A Word to the Little Flock, ukurasa wa 18.
Ili kutangaza Sabato kikamilifu zaidi, tunahitaji kufahamu ukweli kuhusu uungu, jinsi unavyohusiana na pumziko kamili la Sabato katika Waebrania sura ya 4. Anasema Mungu akiisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Anaposema alimtuma, maana yake ni Roho wa Kristo ndiye anakuja. Wafilipi 4:7 anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na Mathayo 11:28 hadi 30 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na Mtume Paulo anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Warumi 8:3 hadi 4. Ufuatao ni uhusiano kati ya ukweli kamili juu ya uungu na ufunuo wa kina zaidi siku ya Sabato. Uhusiano huu haujawahi kuoneshwa kwa mwanadamu kabla ya saa hii, na kwamba kusudi la kuonesha sasa ni kudhihirisha kwa mwanadamu kwamba kipawa cha roho ya unabii bado kinafanya kazi katika kanisa la Mungu, na kwamba ukweli huu hauwezi kufunuliwa kupitia mchakato mpya, yani shirika jipya huru kutoka kwa Mungu, yani sinagogi la Shetani, kwa sababu wamemuondoa Mungu kwa kuondoa nguzo au fundisho lililowahi juu ya ukweli wa wasifu wa Mungu na Kristo. Mchakato mpya kama huo hauwezi kuwa kanisa jipya kwa nyongeza ya yale saba ya Ufunuo sura ya 2 na 3, lakini shirika jipya kama hilo badala yake linakuwa sehemu ya sinagogi la Shetani kwa sababu ya kumuondoa Mungu baada ya kujua kweli. Kuna watu wadanganyifu ambao watashikilia kwamba walifikiri hivi wakati wote baada ya kufafanuliwa, lakini hawajataja au kuandika juu yake kwanza, kwa sababu hawakupewa maono na Bwana Yesu Kristo. Daima hufanya kile kinachodhaniwa kama ufunuo wao baada ya kuja kupitia wakala mwingine. Ufunuo huu juu ya ufahamu wa kina wa Sabato haujawahi kufunuliwa hapo awali kwa mtu yeyote. Ninapouleta ni kwamba hawa watu wana matengenezo wala hawaujui. Huu unafunuliwa kwa kipawa cha roho ya unabii, na nimekuwa nikiwatajia kwamba 144,000 wote wana karama zao na wote wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa usije ukasema kwamba Ellen G. White ndiye nabii wetu wa mwisho, kana kwamba umemfungia Mungu kwenye sanduku asiseme zaidi. Mwenye kejeli mmoja anasema kwenye tovuti yake kwamba ukweli huu hauwezi kuwa sawa. Huu ni upuuzi kwa kuzingatia ushahidi ulio hai kwamba ukweli wote ni mnyororo unaotegemeana, na mara nyingi ni muhimu kueleza ukweli wa kale ili kufahamu kikamilifu na kuunga mkono mpya. Mada hii ni mfano halisi wa hitaji hili. Mtu hawezi kufahamu ufunuo wa kina kabisa juu ya pumziko la Sabato bila kufahamu kikamilifu uungu kadiri tunavyopewa kufahamu wasifu wa Mungu na Kristo na kafara kuu iliyotolewa kwa ajili yetu. Malengo ya somo hili. Malengo ya somo hili ni kama ifuatavyo. Moja, kuonesha kwamba Sabato haiwezi kutunzwa katika kiwango chake kamili bila maarifa ya ufunuo wa kina zaidi wa kafara ambayo Kristo aliitoa kwa ajili ya mwanadamu na uwiano ambao kafara inao na Waebrania sura ya 4 kupitia ufunuo wa kina zaidi juu ya Sabato katika wakati huu wa mwisho. Namba 2, kuonesha kwamba mtu hawezi kutunza Sabato vizuri hadi afahamu kikamilifu pumziko la Sabato la Waebrania 4 kama linavyohusiana na uwezo wa zawadi njema zaidi ya juu kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa katika kumwezesha mwanadamu kuishinda dhambi. Na hii nimekuwa nawaletea mara kwa mara kwamba mvua za masika ni kafara ya Kristo kule mbinguni. Ukishajua vizuri utajichukia hata hutatenda dhambi. Namba 3, kuondoa mafundisho ya kishetani kwa Ukristo uliozoeleka, yani mainline Christianity, kwamba Kristo alishinda kwa niaba yetu pale msalabani, badala ya ukweli kwamba alishinda ndani yetu na kupitia sisi kutuokoa kutoka kwenye dhambi badala ya katika dhambi, yani ni saved from sin not in sin. Namba 4, kumwezesha mwanadamu kutamani amani ipitayo ufahamu wote, inayowezekana tu kwa uzoefu wa utii kwa amri zote za Mungu. Wana amani nyingi wapendao sheria ya Mungu. Na Zaburi 119 mstari wa 165 nasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Kwa kiwango ambacho wanadamu wanaishi katika msongo wa mawazo na bila amani na pumziko kamilifu la Sabato, wanavunja sheria ya Mungu. Hii ni ishara ambayo sote tunaweza kujaribu uzoefu wetu. Pia ni kipimo cha upendo wetu kwa Mungu na ndugu. Namba 5, kwamba ukweli wa maarifa ya kina zaidi ya Sabato na uungu uweze kutupa raha kamili iliyokusudiwa ya Sabato na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Yaani maana yake Mungu, mapenzi yako yatimizwe, najiachilia, utakachopenda kunifanyia ndicho hicho nifanyie. Kama ni gerezani niende na wewe, kama ni kwenye vita niende na wewe, kama ni kuhubiri niende na wewe. Hiyo amani peke yake mpaka wewe umejua kafara ya nani? Ya Kristo. Na anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wafilipi 4:7. Namba 6, kwamba ufahamu wa kina zaidi wa uungu kama unavyohusiana na pumziko la Sabato lililokusudiwa utaturejeshea sura ya Mungu kwa uzoefu wa kweli wa kuzaliwa upya, kwa utambuzi mkubwa zaidi wa kafara kuu ambayo imewezesha karama hii. Zawadi njema zaidi ya juu kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa ni zawadi ya Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo inayofanya iwezekane kwa mwanadamu kushiriki asili yake ya kimungu. Ni kipaumbele cha juu zaidi cha shetani kuharibu zawadi hii iliyowezeshwa na kafara ya kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine. Yaani shetani anachukia kafara ile ya mbinguni, anaokazanisha wanadamu kuangalia msalaba tu. Anasema kuelekea lengo hilo, shetani amefaulu kuunda imani potofu kuhusu uungu na kafara ya Kristo inayounga mkono uongo kwamba mwanadamu hawezi kushinda dhambi. Na ndiyo haya manadharia ya kishetani, kama eti kuna nafsi mbili tu, Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa Mwana. Ni yani bora hata Utatu Mtakatifu, maana hawa nao wameharibu kabisa. Na wengine wanakuja wanasema eti kuna nafsi moja tu. Shame on you. Yani kwa nini msichukue Biblia hii na vitabu vya roho ya nabii mkajifunza zaidi? Na ndiyo maana kafara hii tunakuja kuondoa utusitusi huu ambao unafanya watu wasimjue Mungu. Anasema Babeli inafundisha injili ya uongo ya shetani kwamba watu wanaokolewa katika dhambi zao badala ya kutoka ndani yake.
Fundisho la uongo juu ya uungu na kuzaliwa katika sura nyingine ni muhimu ili kuunga mkono imani ya kishetani kwamba mwanadamu hawezi kushinda dhambi. Fundisho la uongo juu ya uungu ambalo huchangia zaidi mafanikio ya shetani ni dhana kwamba Kristo hakuwa mwanadamu kamili. Tunahitaji padri, si ndio jamani? Kwamba alikuwa tofauti na sisi kwa kuwa alizaliwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Kwa hivyo hatuwezi kushinda kama Kristo alivyoshinda. Ndio anakaa kuimba eti neema ya bure, neema ya bure, huku anaendelea kuogelea katika dhambi. Hapana. Neema ya Kristo inapotolewa maana yake lazima turespondi. Neema maana yake ni utiifu halafu na kuwa mtume. Njia nyingine ambayo shetani hupotosha juu ya kafara ya Kristo ni fundisho la Utatu Mtakatifu la kishetani ambalo hupindua kafara ya upatanisho ya patakatifu pa mbinguni kwa kufundisha kwamba kulikuwa na nafsi tatu zilizo za milele kwa uungu, wakati ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo iliongeza nafsi ya tatu, na hivyo kufutilia mbali ile kafara iliyo njema zaidi ya juu kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa kwa mwanadamu. Yaani wanasema Utatu Mtakatifu, a unity of three co-eternal, coexistent, co-equal persons, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Na kuuliza, na ubinadamu nao ni wa milele? Kwa hiyo maana yake wanakataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation iliyofanyika mbinguni, ambapo Baba na Mwana tangu mwanzo walikuwa wawili. Baadaye, baada ya kafara tunapata ubinadamu wa Kristo. Huu binadamu wa Kristo ndio tunaita nafsi ya tatu. Unapokataa nafsi ya tatu, maana yake unakataa kafara na we ni mpinga Kristo. Ukweli kwamba shetani amefaulu katika kuwafanya wanaoitwa watu wenye akili kuamini fundisho la namna hiyo ya kwamba kuna nafsi tatu zilizo za milele, si ndio jamani? Zilizo za milele kwa uungu, unaonesha jinsi viongozi vipofu wa vipofu walivyo wajinga au walivyo vipofu kuhusu kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoongeza nafsi ya tatu. Naweza kuangalia hiyo katika Isaya 56:10 hadi 12 ili kubaini kwamba wote ni vipofu na hawawezi kufahamu. Nadhani ngoja nisome Isaya 56:10 hadi 12. Kwa hiyo wanaosema kwamba kuna nafsi mbili, kuna nafsi moja kwa uungu, kuna Utatu Mtakatifu, kuna Mungu wa tatu, wote hao ni vipofu wampinga Kristo, maana wanakataa kafara ya mbinguni. Hivi huyu Kristo asingefanyika mwanadamu, ninyi askari wa Kirumi mngemwangikaje msalabani? Tuangalie Isaya 56 jinsi ambavyo watu hao tunasema ni vipofu. Haya, 56:10-12 anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasiifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Chukizo baya zaidi linalowezekana kwa mwanadamu kubugia ni kufundisha kitu ambacho kinadhalilisha kabisa kafara ya kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine, na hicho ndicho fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho kuu la Roma linafanikisha. Yaani maana yake unaposema nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu, Mungu wa tatu, kwa lugha ya Ellen G. White ni sanctuary gone, atonement gone. Maana yake patakatifu pametoweka, upatanisho pia umetoweka. Na sisi Waadventista wa Sabato, fungu lilokuwa watchword, lilokuwa kwamba ndio la kuangalia mpaka huu mchakato ukiwepo ni Danieli 8:13 na 14, Kwamba hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Kwa hiyo unapokataa kafara ya Kristo kwa kufundisha kwamba kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, kuna utatu mtakatifu, kuna Mungu watakatifu, unakataa kafara na wewe automatically ni mpinga Kristo, na unaambiwa kwamba hata tusikusalimie. Anasema vidokezo vya fundisho la utatu mtakatifu ni kulingana na agano la Musia, si ndio? Au makubaliano. Musia lazima afe kwa kitu fulani milele ili kulipa adhabu ya dhambi yetu ambayo mshahara wake ni mauti ya milele. Kwa kuwa wakati Musia angali hai, agano halina nguvu. Sikiliza katika Waebrania 9:16 hadi 17, na ni fungu ambalo mimi nalipenda sana kwa sababu hawa wote wanaosema utatu mtakatifu, nafsi mbili, nafsi moja, ni maamuma, ni vipofu, hawezi kuona hili fungu. Nasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Mnanisikia huko jamani? Agano la urithi, tunarithi nini? Tunarithi uzima wa milele. Ninyi wana uwili, wana umoja, wana utatu mtakatifu, mnarithije uzima wa milele ambao haujatolewa? Asema kile alichokufa kwacho milele ni kwa milele Mungu tu. Alikubali kuishi kama mwanadamu milele akiwa amevulishwa omni tatu, yani three omnis, yani kuwa na enzi zote, kujua yote na kuwa kila mahali kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, yani omnipotent, omniscient, omnipresent. Ndio maana anaambiwa tuambie siku ya kuja kwa mwana wa Adamu, anasema hata mimi sijui nini. Zile three omnis, kujua yote zilikuwa zimeondolewa, na hicho ndicho kitu alichokufa kwacho. Sifa kuu tatu zinazofanya Mungu kuwa Mungu ni omnipotent, omniscient na omnipresent. Alikuwa amefanyika mwanadamu, alikuwa amevua vazi lake la kifalme na kuweka chini, na fimbo ya utawala alikuwa ameweka chini. Kwa hiyo hicho ndicho Ukristo uliozoeleka, yani mainline Christianity, jumulisha na wasabato wa kisasa, jumulisha na wanauwili na wananafsi moja, wote ni maamuma. Yaani wote wako kwenye gari moja ya shetani, wanaenda jehanamu. Asema sifa ambazo zilizingwa na ubinadamu wake, yani they were cumbered. Cumbered maana yake ni kuzingwa. Hiyo ni kafara isiyo na kifani kwa akili zetu, kwa mwana kama Mungu kuifanya. Tutatumia umilele kuthamini vyema zaidi upeo wa kafara, yaani hata huko mbinguni tutajifunza zaidi kujua kwamba kwa nini huyu aliyekuwa Mungu alikuwa yuna namna ya Mungu akachagua kuachilia ule Mungu wake na kufanyika mwanadamu. Maana ya mauti ya milele ni kwamba he ceased to exist as God and as of now he exists as a human, divine human, na akaanzisha familia mpya, divine human family. Anasema ikiwa mwana hakutoa kafara hiyo isiyo na kifani, hapakuwa na upatanisho wa patakatifu mbinguni, si ndio jamani? Yaani ndiyo maneno ya Ellen G. White in Sanctuary gone, Atonement gone. Hakukuwa na kuvulishwa au divest Roho Mtakatifu kutoka kwa ubinadamu wa Kristo. Kwa hiyo hangekuwa mwanadamu kamili, na kama hangekuwa mwanadamu kamili, hangeweza kuwa mfano kwetu wa kufuata. Ndiyo maana Wakatoliki wanawekapo padri. Kwa hiyo kusingekuwa na uwezo wa kushinda dhambi na mwanadamu angetenda dhambi milele bila uwezo huo. Na ndiyo maana anasema unapoangalia msalaba tu, ule msalaba ni ukombozi, lakini kule mbinguni ndipo nguvu ya kushinda dhambi ilipotolewa. Wana utatu, wana uwili, wana umoja, they don't know about that. Na ndiyo maana they are living in open sin, hawezi kushinda dhambi yoyote. Asema bila kafara hiyo isiyo na kifani kusingekuwa na wokovu, kwa sababu kusingekuwa na tiba ya dhambi kwa njia ya zawadi ya Roho Mtakatifu katika namna ya asili ya uungu wa Kristo ambayo yeye hutupatia sisi. Tusome Petro wa pili 1:4 ambapo anasema tena kwa hayo ametukirimia Ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kuzaliwa katika sura nyingine, au tungesema incarnation, kulipaswa kuanza katika patakatifu pa mbinguni. Si ndio jamani? Yaani Mungu atakujaje hapa ale ugali na sisi alale usingizi? Lazima ile kafara ianzie mbinguni. Yani anaposema divest, kutenganishwa, Na ilifanyika lini? Katikati ya juma la maombi ndipo Masia alipokatiliwa, katikati ya juma la uumbaji ndipo Masia alipokatiliwa mbali. Na nani aliyekuwepo? Alikuwepo Musa pamoja na Eliya, na ndio atakuja kutuambia katika ufalme ujao kwamba hicho kitu kilitokeaje. Sasa hivi hatukijui, ila tunaamini. Asema kuzaliwa katika sura nyingine kulipaswa kuanzia katika patakatifu pa mbinguni, kwa sababu kafara ya Kristo ni utimilizo wa kitu halisi cha huduma nzima ya patakatifu mbinguni na duniani, na kile kinachotokea katika patakatifu pa duniani lazima kitokee vile vile katika patakatifu pa mbinguni. Ndiyo maana akasema, na wanifanyie patakatifu ili nikapate kuwa kati yao. Maana yake anaambiwa kile ulichokiona pale nenda kafanye hivyo hivyo. Kwa hiyo kafara ilianzia wapi? Mbinguni. Kwa sababu ya mbinguni ni kielelezo cha ile ya duniani. Kwa hiyo kafara lazima iwe katika umuhimu, imeanzia katika patakatifu pa mbinguni. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, si ndio? Covered with humanity. Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Divested, si ndio jamani? Akiwa amevulishwa au ametenganishwa au split, kuachanisha, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135, Manuscript Release namba 1084. Tendo la kuvulisha ubinadamu wake kutoka kwa Roho wake Mtakatifu mwenyewe ilibidi lianzie katika patakatifu pa mbinguni, kwa sababu ni Roho au pepo wake Mtakatifu ndiye aliyemzaa kwenye tumbo la Mariamu, nasema Holy Ghost. Na Roho au pepo Mtakatifu ilibidi avulishwe wasifu wa ubinadamu na kufanywa kuwa huru kwa tendo lililotokea kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii ni sehemu ya asili ya uungu, lakini sio kitendo kidogo dhahiri kabisa kilichotokea. Yaani kuachanisha uungu na ubinadamu kulitokea katika hema takatifu ya mbinguni, na Kristo ndiye alifanya hivyo. Na hiyo ndiyo kafara ya kwanza, kwamba Kristo mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo sio katudanganya kwamba kafara ya pale msalabani ndiyo yote. Huo ni ujuaji wa wasomi wa theolojia ambao wanatafuta kubaki hapa hapa duniani. Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation sacrifice ya patakatifu pa mbinguni, ambayo kwanza ilitoa nafsi ya tatu, si ndio jamani? Kwanza ilitoa nafsi ya tatu. Kabla ya hapo zilikuwepo nafsi mbili, Baba na Mwana. Na ushahidi huko katika nini? Kitabu cha Zekaria sura ya ngapi? Zekaria tunasoma hapa, maana ndio hapo naambia kwamba watu wengine wanasoma Biblia na miwani ya Vatican. Sasa nataka usome Biblia na miwani ya nini? Ya mbinguni. Zekaria 6:13 anasema hivi: naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani itakuwa kati ya hao wawili. The council of peace shall be between, sijui anatumia neno gani Kiingereza, between them both. Itakuwa kati yao hao wawili, both.
Halafu hapo hapo huyu, kumbuka hapa ni Mungu, lakini Zekaria 13 mstari wa 7 anasema, amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu. Mtu aliye mwenzangu. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni mwanadamu, Kristo amefanyika mwanadamu, lakini aliye nani? Mwenzangu. Anasema hii ilitokea kwa mara ya kwanza wakati mwana wa Mungu alipovua Roho wake Mtakatifu kutoka kwa ubinadamu wake. Hii ilipaswa kutokea kabla ya Pepo Mtakatifu au Holy Ghost kumzaa ndani ya tumbo la Mariamu, au ubinadamu wa Kristo ungekuwa na sifa za kiasili ambazo zilikuwa sehemu ya Pepo Mtakatifu. Ubinadamu, sifa zile za kiasili, omnipotent, omniscient, omnipresent, zilikuwa zimeondolewa, ila alikuwa anaweza kuzitap, kuzitumia saa yoyote. Fundisho la Utatu Mtakatifu linalofundisha kwamba kulikuwa na nafsi tatu zilizo za milele kwa uungu lingelazimisha kwamba Kristo alikuwa sehemu ya mwanadamu tangu milele bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Mnasikia hapo jamani? Ambayo ilizaa nafsi ya tatu kwa uungu, yani ubinadamu wa Kristo. Hiyo haikuwa hivyo. Muulize mwana utatu, bwana, unasema Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Sasa ubinadamu wa Kristo, kama dunia iliumbwa kwa siku ngapi? 7, na siku ya sita ndiyo mwanadamu aliumbwa. Unatuambiaje kwamba ubinadamu wa Kristo nao ni wa milele? Kwa hiyo ni fundisho la mashetani, fundisho la mpinga Kristo ambalo dunia yote imetekwa. Nasema hivyo kusema kwamba kuna nafsi tatu zilizo za milele kwa uungu kunapinga kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambapo nafsi ya tatu iliongezeka. Na wengine wanaposikia nafsi ya tatu wanadhani Utatu Mtakatifu. Hasha! Hivyo shetani alikuwa mwerevu sana kiasi cha kumfanya mwanadamu aamini fundisho ambalo kwa hakika linakanusha kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, hivyo kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Unapokataa kwamba Kristo hakutoa kafara, maana yake ni sanctuary gone, atonement gone. Endelea kutenda dhambi tu, Kristo hakufanya lolote. Ikiwa kungekuwa na nafsi tatu bila ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kafara hiyo isingekuwa imetokea, au kungekuwa na nafsi nne kwa uungu wakati ubinadamu wa Kristo ulipoongezeka, kwa sababu ubinadamu wa Kristo haukuwa sehemu ya uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Mnasikia huko jamani? Warumi 1:5 anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume. Neema na utume, yaani neema ni kwa ajili kwanza ya msamaha wa dhambi, pili unakuwa mtumishi, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, hiyo ni Warumi 1:5. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, neema ni nguvu na hali kadhalika msamaha. Neema ni nguvu ya Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya Kristo ambayo imetolewa kwetu kwa ajili ya kushinda dhambi zote. Na anasema lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yani wadhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Faith and Works ukurasa wa 38. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba lazima kuwe na nguvu inayofanya kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu, kabla mwanadamu hajaweza kubadilishwa kutoka dhambini hadi katika utakatifu. Ndiyo maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, he gave them power to become sons and daughters of God. Nguvu hiyo ni Kristo, neema yake, yani Roho wa Kristo pekee anaweza kuhuisha viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivutia kwa Mungu kwenye utakatifu. The Signs of the Times, Mei 28, 1902, aya ya 3. Kama ungetaka kuwa mtakatifu mbinguni, lazima kwanza uwe mtakatifu duniani. Silika za tabia unazojenga katika maisha hazitabadilishwa kwa kifo au na ufufuo.
Utatoka kaburini na tabia ile ile uliodhihirisha nyumbani kwako na katika jamii. Yesu habadilishi tabia wakati wa kuja kwake. Kazi ya mabadiliko lazima ifanyike sasa. Maisha yetu ya kila siku yanaamua hatima yetu. Kasoro za tabia lazima zitubiwe na kushindwa kwa njia ya neema ya Kristo, na tabia sawia lazima ijengwe wakati wa hali hii ya rehema, ili tuweze kustahilishwa kwa makao juu. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa wa 82 ya mwaka 1891, Last Day Events ukurasa wa 295 aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: Yesu anangojea kuwapulizia mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa Roho wake anayetakasa na kupenyeza mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake. Kristo lazima aishi ndani ya mawakala wake wa kibinadamu na kufanya kazi kupitia viungo vyao na kutenda kazi kupitia uwezo wao. Mapenzi yao lazima yasalimishwe chini ya mapenzi yake. Wanalazimika kutenda kwa Roho wake kusudi wasiwe wao wanaoishi tena, lakini Kristo anayeishi ndani yao. Yesu anatafuta kuweka juu yao wazo kwamba katika kutoa Roho wake Mtakatifu anawapatia utukufu ambao Baba amempatia. Mnasikia huko jamani? Roho Mtakatifu ni upepo, ni msukumo, ni ushetani tupu. Eti Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Wewe, kwani Baba naye alikufa? Kwani Roho Mtakatifu naye alikufa? Ni Kristo aliyekufa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Mnasikia jamani? Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, na anapotupatia huyo Roho Mtakatifu anatupatia utukufu ambao Baba amempatia, kwamba yeye na watu wake wawe umoja katika Mungu. Baba ni Roho, Mwana ni Roho, lakini ametupatia Roho wake ili sisi kwa kupokea Roho wake tuwe roho moja, hakuna roho mbili. Signs of the Times ya Oktoba 3, 1892 aya ya 4. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. The Desire of Ages ukurasa 827 aya ya 3. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuhisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. The Desire of Ages, ukurasa wa 805. Tuko pamoja jamani? Yaani maana yake ni kwamba, nasikia hapo, maana yake ni kwamba wanaosema Roho Mtakatifu wa Baba, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana, hao watu ni wampinga Kristo. Hata msiwasalimie kwa sababu watatupotosha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuu isiyopimika. Ni kutokana na chanzo hiki kwamba nguvu na ufanisi huja kwa mtendakazi wa Mungu, na Roho Mtakatifu ndiye mfariji, another comforter, msaidizi, kama uwepo wa binafsi wa Kristo katika nafsi. Yule anayemtazama Kristo kwa imani rahisi kama ya mtoto anafanywa kuwa mshirika wa asili ya kimungu katika wakala wa Roho Mtakatifu. Wakati anapoongozwa na Roho Mtakatifu, anaweza kujua kwamba anafanywa kamili katika yeye aliye kichwa cha vitu vyote. Kama vile Kristo alivyotukuzwa siku ya Pentekoste, ndivyo atakavyotukuzwa tena katika kazi ya kumalizia ya Injili. Wakati atakapotayarisha watu wa kusimama katika jaribu la mwisho, katika pambano la mwisho la pambano kuu. Nabii anaelezea mpango wa vita wa adui akisema, yeye ndiye kichwa cha Mungu ambaye ni Mkristo aliyekamilika ndani yake. Alitukuzwa katika siku ya Pentekoste, hivyo atatukuzwa tena katika kazi ya Kumalizia ya Injili, wakati atakapotayarisha watu kusimama katika jaribio la mwisho, katika pambano la mwisho la vita kuu, akisema. Tuko pamoja jamani? Review and Herald, Novemba 29, 1892, aya ya 3. Maana yake hapa ni kwamba yeye Kristo siku ya Pentekoste alipakwa mafuta, yanapomwagika hapa juu kwenye kichwa, mengine anashuka hata kwenye ndevu mpaka chini, na huku chini kuna kanisa lake. Kwa hiyo nao walipata hiyo nguvu. Kwa hiyo kwa watakatifu 144,000, kazi ya Injili inapoenda kumalizika, lazima hiyo nguvu tena itokee. Na mjumbe wa Mungu anasema wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo ataleta umoja katika matabaka yao. Testimonies for the Church Volume 9 kurasa 189. Yeye yani Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54, Tito 3:5 na 6. Mauti iliyokuwa yetu ni ya milele, sio siku tatu kaburini. Kristo alipaswa kufa kwa kitu fulani milele, na kitu hicho fulani kilikuwa ni umilele wake wa kuwa Mungu, yaani Roho Mtakatifu tu, ili kuwa mwanadamu milele. Maanake he ceased to exist as God. As of now he exists as man. Alikoma kuishi kama Mungu na sasa hivi anaishi kama mwanadamu. Hata ukifika mbinguni utamkuta Yesu aliye na alama za misumari. Yesu asiye na alama za misumari yuko wapi? Alikufa milele, na Mungu hafi, yuko ndani yetu. Na ndiyo maana ya maandiko kwamba hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yohana 15 mstari wa 13. Wakristo hawana ufahamu wa kiwango cha zawadi njema sana ya juu zaidi ambayo mbingu zingepata kutoka kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Wanadhani Kristo alikuja duniani, akasulubiwa, akafufuliwa siku ya tatu na hatimaye akarudi mbinguni ili arejeshwe kikamilifu kwenye hadhi yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hiyo haiwezi kuwa zaidi kutoka kwenye ukweli. Mke wangu mwenyewe anakiri kufikiria hivi miaka yake yote kupitia elimu ya Waadventista. Mtazamo kama huo unapunguza kwa ufupi kafara halisi ambayo Kristo alitoa kwa urejesho na wokovu wetu. Mtazamo huo mdogo ni tusi kubwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana watu wanatenda dhambi kwa kwenda mbele. Ufahamu kamili wa yote ambayo Kristo alijitoa kafara kwa ajili yetu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, yani Roho alitolewa kama yani regenerating agent, wakala anayehuisha. Na bila huyu Roho Mtakatifu, kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo hufanywa safi. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42. Mwanadamu ana damu nyekundu, Mungu naye ana damu, maana uzima uko katika damu, na Kristo damu yake ni Roho Mtakatifu ambayo aliitoa, alimwaga.
Ndiyo maana ya kumwaga au kuweka chini uzima wake ili aweze kuturithisha hiyo. Imani iliyoenea ni ile inayojulikana kama mafundisho ya Wanikolai. Amini tu nafanya dhambi utubu. Nasikia amini tu, uzima wa bure, Yesu ananisamehe, endelea kutenda dhambi kwa kwenda mbele. Ndiyo imani iliyopo. Fanya dhambi utubu, na damu ya Kristo itafunika mwendelezo wako wa dhambi. Babeli inafundisha Injili kwamba haiwezekani kwa mwanadamu kushinda dhambi upande huo wa kutukuzwa. Hata hawa wanauwili nao ni hivyo hivyo, na nafsi moja ni hivyo hivyo. Fundisho hili linapingana kabisa na aya ifuatayo ya maandiko na linabatilisha kabisa zawadi njema sana ya juu zaidi ambayo mbingu zingepata kutoa. Matendo 3:26 anasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Anaposema alimtuma Yesu, mwanadamu yuko huko mbinguni kama kuhani mkuu wa ufalme wa Mungu. Hapa duniani amemtuma Roho wake Mtakatifu. Na usianze kuniletea za kuja eti ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Baba hakufa kwa Roho wake, alimtoa Roho wake milele na milele yote atategemea Roho wa Baba yake. Wakati Mungu alipomaliza kuumba ulimwengu, alitangaza kazi yake kuwa njema. Aliifanya Sabato kuwa ukumbusho wa uumbaji. Aliiumba Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu aliumba kwa mfano wa Mungu, lakini mwanadamu alianguka kutoka katika hali hiyo. Haipaswi kustaajabisha kwamba zawadi njema sana ya juu kabisa ambayo mbingu imemkabidhi mwanadamu inahusiana moja kwa moja na ufunuo wa kina zaidi wa Sabato. Pumziko la Sabato linahusiana moja kwa moja na mtu kupumzika kutoka kwenye kazi zake mwenyewe katika jaribio la kuhalalisha wokovu wake. Wakati mwanadamu alipoongoka na kuzaliwa mara ya pili au kuumbwa tena katika sura ya Mungu, ni zawadi njema zaidi ya juu kabisa ambayo inafanya iwezekane kurejeshwa kwa mwanadamu katika sura ya Mungu, na ambayo hufanya iwezekane kwa mwanadamu kufa kabisa kwa ubinafsi na kuacha kazi zake mwenyewe katika jaribio la kupata wokovu. Maarifa ya kafara kamili ambayo hufanya kuzaliwa upya kuwezekana hujumuisha ufunuo wa ndani na muhimu zaidi wa pumziko la Sabato. Pumziko la Sabato maana yake Mungu, niko mikononi mwako, mimi ni wako, Yesu unatosha. Yaani ukiwa na Yesu ndani yako tayari ndiyo mwanzo wa pumziko. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bila ufahamu mzuri wa ukweli wa uungu na kafara kamili ya Kristo katika kutoa zawadi njema zaidi ya juu kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa, haiwezekani kwa mwanadamu kupambanua ufunuo wa ndani kabisa wa Sabato ambao Ellen White alisema ungekuja wakati wa mwisho. Vidokezo vya pumziko la Sabato la Waebrania 4 ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilitoa zawadi ya neema au nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja na hali kadhalika msamaha, ambayo hutuwezesha kuingia katika pumziko lake na kuacha kazi zetu wenyewe za kujihesabia haki. Nasikia ninyi wanawili, Roho Mtakatifu wa Kristo lazima akae ndani yetu na kufanya kazi, kwa maana hatuwezi kuifanya. Tunachoweza kufanya ni kufanywa radhi, kuwa tayari kufa kibinafsi kila siku na kukaa ndani ya Kristo na yeye ndani yetu. Tupitie hiyo Waebrania 4, anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vilevile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia lahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingaliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa maana kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Vidokezo vya uongo wa shetani kwamba haiwezekani kushinda dhambi. Shetani ameuaminisha Ukristo uliozoeleka kwamba Kristo alishika sheria kwa ajili yetu, nje yetu, na kutimiza yote kwa niaba yetu pale msalabani. Mnasikia hivyo? Mnasikia hapo? Hivyo wanahitimisha kwamba hatuwezi kushinda dhambi upande wa kutukuzwa, na tunachoweza kufanya ni kufanya dhambi kutubu, kufanya dhambi kutubu, na kwamba tunahitaji tu kuamini au kutoa huduma ya mdomo kwa kuamini, yani lip service katika Kristo. Hayo ndiyo mafundisho ya Wanikolai ambayo Mungu anachukia sana. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Wana utatu mtakatifu, wana uwili, wana nafsi moja, ni hivyo hivyo tu. Yaani tunachokifundisha hapa, lazima kushinda dhambi wakati wa kutukuzwa, eti sio eti mpaka Yesu atakapokuja. Inapatikana katika Ufunuo 2:6 na Ufunuo 2:15 anasema vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai, jambo ambalo mimi nalichukia. Wanikolai wanafundisha neema ya bei nafuu ambayo ni nusu injili kuhusu neema inayosema kwamba neema ni msamaha tu na sio nguvu ya Roho Mtakatifu inayotolewa kwa ajili ya utii na utume. Warumi 1:5. Wote na yeyote anayeendeleza uongo wa shetani kwamba haiwezekani kushinda, wanamshtaki Kristo na Roho wake Mtakatifu kuwa hawana nguvu za kutosha kukabiliana na majaribu ya shetani. Kristo alikuja katika ubinadamu, na anasema ubinadamu wa Kristo ni kila kitu, maana alishinda dhambi zote za ulimwengu zikiwa zimewekwa juu yake katika ubinadamu wake. Kwa hiyo hata sisi tukipata hiyo nguvu yake ya Roho Mtakatifu tunaweza kushinda. Anayesema haiwezekani, huyo ni mpinga Kristo. Wote kama hao wanafundisha kwamba kafara ya Kristo ili kutupa asili yake ya kimungu ilikuwa bure, Au haikutokea kabisa kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu linalofundisha kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyozaa nafsi ya tatu kwa uungu. Wako hapo wanafundisha, unakuta wanarukaruka miteremko na milima, eti kuna nafsi mbili tu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Ni upumbavu mtupu na ushetani. Kwa sababu gani? Unapotamka sentensi kama hiyo ni kufuru kabisa kwamba hakuna kafara. Yaani unaposema hakuna kafara, huna tofauti na Muislamu. Na Muislamu anasema kuna Mungu mmoja tu, lakini kafara hakuna. Utashindaje dhambi? They are living in open sin. Anasema ufunuo wa kina siku ya Sabato unaowezekana ni kwamba neema ya Kristo, Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu inapatikana kwa wote ambao watakubali zawadi njema sana ya juu zaidi ambayo mbingu zingepata kutoa kwa ajili ya kushinda dhambi na hivyo kuingia katika pumziko lake kamilifu kama ilivyokuwa wakati uumbaji ulipokamilika, na yeye aliona kwamba yote yalikuwa mema. Hii ndiyo njia pekee ambayo kwayo tunaweza kutamani ukamilifu na utiifu kwa amri zifuatazo. Mathayo 5:48 anasema, basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Warumi 12:2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wafilipi 3:15 anasema, basi sisi tulio wakamilifu na tuwe na nia hiyo hiyo. Yakobo 1:4 anasema, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Nasikia hapo jamani? Hakuwezi kuwa na pumziko la kweli la Sabato wakati mwanadamu anatenda dhambi. Yaani maana yake wale wanaotenda dhambi, hata ukaona wanajisheua wanaenda Sabato, wanaenda kuna nini tu, wanaenda tunasema hao ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Anasema ambayo ni uvunjaji wa sheria ya Mungu, kwa kuwa dhambi husababisha machafuko, msongo na mawazo na shida ya nafsi. Unapotenda dhambi unakuwa na msongo. Kama ulizini unasema, hey, Mungu sijui atanirarua saa ngapi. Yaani inabidi kuacha dhambi zote. Anasema haiwezekani kufahamu nguvu kamili ya Injili na kushinda na kuingia katika pumziko lake la Sabato bila kufahamu na kukubali ukweli kamili wa uungu. Kwa nini? Kwa sababu ni ukubwa wa kafara zaidi ya ile inayoshikiliwa na Ukristo uliozoeleka, ambayo inapaswa kutupa msingi wa upendo mkuu zaidi kwa Kristo, kwa sababu ya maarifa kamili zaidi ya yote aliyotupa kwa ajili yetu kwa msingi wa milele. Alifanyika kuwa kuhani mwanadamu milele. Roho Mtakatifu wa Kristo anafanya kazi. Ninyi mnaosema Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana, mnatuchanganya. Ni wampinga Kristo ninyi, kwa sababu mnashindwa kusoma maandiko vizuri na kufikia ukweli. Anasema kuhusiana na yeye mwenyewe, Kristo alisema kwamba Baba yake alifanya kazi kupitia yeye. Kuhusiana na sisi wenyewe, Baba yetu Kristo Yesu anafanya kazi ndani na kupitia kwetu kwa njia ya asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu. Asije mtu yeyote akajisifu. Tunaokolewa kwa neema ambayo ni kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, ambayo ni neema iliyotolewa kwa ajili ya utii. Warumi 1:5. Sisi wenyewe hatuwezi kushika amri, lakini kwa kufa kila siku kwa nafsi na kumwalika Kristo kukaa ndani yetu na sisi ndani yake, yeye hufanya kazi. Tunamruhusu kufanya kazi ndani yetu na kupitia kwetu, kwa sababu tunampenda yeye na Baba. Tuna sehemu ya ushirikiano ya kufanya kwa kumtazama Kristo, kujifunza neno lake, kujifunza neno lake na kuomba.
Yote hapo juu yanafaa katika kujenga maisha na tabia ili tuwe salama kuokolewa. Yote yaliyo hapo juu yatawekwa hasa katika moyo wa watakatifu 144,000 na atawafanya kuishi bila kosa, bila waa, kulingana na Ufunuo 14:1-4. Inasemwa mara nyingi na watu kama Desmond Ford kwamba hawajawahi kukutana na mshindi. Eti mimi sijaona Mkristo mwaminifu. Na wengine wanasema hivi kweli kuna anaweza kuishi bila kutenda dhambi? Ukweli ni kwamba watu kama hao hawatatambua hata kama wangekutana na mtu kama huyo, kwa kuwa wangemwandikia kuwa ni mshupavu au mfuasi wa sheria badala ya mshindi. Anasema that is just a legalist. Watu kama hao hawana utambuzi wa kiroho wa kubaini utakatifu wakati na pindi wakiuona, kwa maana mambo ya kweli ya Mungu ni upumbavu kwao. Mungu amewatumia udanganyifu wenye nguvu sana ili waamini uongo. Naam, uongo kwamba hawajawahi kukutana na mshindi wa dhambi. Inarudiwa au imerudiwa kwa mkazo. Nasema lazima wawe na neema yake, yani Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yaani wa dhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Faith and Works ukurasa wa 38. Lazima kuwe na nguvu inayofanya kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu, kabla mwanadamu hajaweza kubadilishwa kutoka dhambini hadi katika utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake, Roho wa Kristo pekee inaweza kuhuisha viungo visivyo na uhai vya nafsi na kuivutia kwa Mungu kwenye utakatifu. The Signs of the Times, Mei 28, 1992, aya ya 3. Kama ungetaka kuwa mtakatifu mbinguni, lazima kwanza uwe mtakatifu duniani. Yaani tunaishi hapa duniani tukiwa watakatifu. Yesu anapokuja anakuja kutuhamisha tu. Silika za tabia unazojenga katika maisha hazitabadilishwa kwa kifo au na ufufuo. Utatoka kaburini na tabia ile ile uliyodhihirisha nyumbani kwako na katika jamii. Yesu habadilishi tabia wakati wa kuja kwake. Kazi ya mabadiliko lazima ifanyike sasa. Maisha yetu ya kila siku yanaamua hatima yetu. Kasoro za tabia lazima zitubiwe na kushindwa kwa njia ya neema ya Kristo, na tabia sawia lazima ijengwe wakati wa hali hii ya rehema, ili tuweze kustahilishwa kwa makao juu. Manuscript Releases Volume 13 ukurasa wa 82 ya mwaka 1891, Last Day Events ukurasa wa 295 aya ya kwanza. Mfano wa Kristo uko mbele yetu daima, kushika sheria na Injili kwa uhusiano wa karibu haviwezi kutenganishwa. Hebu utulivu na umiliki wa kibinafsi uendelezwe na kudumishwa kwa ustahimilivu, kwa kuwa hii ilikuwa tabia ya Kristo. Tunasikia maneno makali ya wanadini wa uongo wanaotoa matapo kwa ujasiri, ambao huzungumza kwa sauti kubwa na kwa muda mrefu akisema, mimi ni mtakatifu, sina dhambi, wakati hawana msingi mdogo sana wa imani yao. Hatusikii upinzani wa imani wenye kelele, wala hatuoni mizozo mikubwa yani hizo conflicts ya kimwili na mazoezi katika mwanzilishi wa ukweli wote. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 22 aya ya 3. Yani kama if you live as a righteous person, ukiishi kama mtu mwenye haki, mwenye kushika kweli, lazima upinzani utakuwa kila sehemu. Iwe ni serikalini watakuchukia, iwe ni kanisani mapadri watakuchukia, wachungaji watakuchukia. Kumbuka ndani yake ulikaa utimilifu wote wa uungu kimwili. Ikiwa Kristo anakaa ndani ya mioyo yetu kwa imani, kwa kutazama namna ya maisha yake, tutatafuta kuwa kama Yesu, safi, wenye amani na bila unajisi. Tutamdhihirisha Kristo katika tabia zetu.
Hatutapokea tu na kuakisi nuru, lakini pia tutaitawanya. Tutakuwa na maoni ya wazi zaidi ya usawa na ya pekee ya Yesu. Ulinganifu, uzuri na fadhili zilizokuwa katika maisha ya Yesu Kristo zitakuwa zikiangaza maishani mwetu. Manuscript ya 24 ya mwaka 1890, Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 22 aya 4. Yote haya hapo juu ni sehemu ya mwito wetu mkuu kama waumini katika Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wetu wa thamani. Kwa jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nawasilisha kweli huu. Nyongeza kidogo. Ijapokuwa ni muhimu kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, je, unaweza kuona kwamba swala lililo hapo juu ni zito zaidi na la upana zaidi kuliko somo la kila wiki la machukizo yote ya hivi karibuni kama vile LGBT na kuwawekea mikono wanawake? Masuala haya ni dalili ambazo maarifa tu katika njozi hapo juu yanaweza kuponya. Hivyo ujuzi wa tiba ni muhimu zaidi kuliko rejea ya kila wiki ya dalili. Mungu anasema watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wale wanaohubiri juu ya dalili kila juma, kama kina Emmanuel na Ugase sijui na pamoja na Andrew Enriquez na wengine papa hivi mnasikia wale wanaohubiri juu ya dalili kila juma ni wale wale wanaokataa ukweli juu ya uungu. Bwana azirehemu roho zao potovu. Yeyote anayekataa nuru juu ya uungu haokolewi. Mnanisikia jamani, ninyi wanawili? Wala hawatumikii kazi ya Kristo, wanatumikia njia ya shetani kwa kutotoa tiba ya machukizo yote wanayoyataja kwa msisimko na nguvu kubwa, kama vile mtu aliyezunguka Yerusalemu kwa miaka 7 akitaja machukizo yote. Wao wanashindwa kutaja tiba hiyo wanaposimulia kwa uchungu sana machukizo hayo. Mnasikia jamani? Watu hao yani baada ya kuangalia kwamba imesalia raha ya Sabato, na raha ya Sabato huwezi kuipata bila kujua kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, wanakimbia SDA, Papa vyote hivyo ni misisimuko tu ya kuchora picha kwenye watu, afu wakisha kula wali siku ya Sabato wanatenda dhambi kwa kwenda mbele. Hitimisho, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani wakati hakuna amani, kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, Huu ndio utakuwa mtihani wetu, au huu ndio mtihani wetu sasa hivi. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kitabu hiki kinaelezea zaidi juu ya uungu na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na ni shilingi 8,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Kitabu hiki kinaelezea kwamba kuwa shirika la Mungu linatakiwa kuwa mtumishi au kutumika, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Omega ni nini? Utaijua. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi, shilingi 20,000. Pambano kuu kwa ajili ya uinjilisti, shilingi 12,000. Ni kwa ajili ya uinjilisti. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Nuru na giza haviwezi kwenda pamoja. Waovu pamoja na watakatifu hawezi kwenda pamoja. Lazima uwepo mstari wa utengo, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista, shilingi 5,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Neno hiki tayari na vingine vipo viwili. Mbingu zilishuka chini. Sehemu ya kwanza inaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, yani incarnation sacrifice, na kuna cha pili kinachoelezea uungu. Alafu kitafuata namba 3 ni nini? Everlasting Covenant, agano la milele ni nini? Vitabu ambavyo kama utavisoma nazo garanti kwamba utaishi sio wiki moja wala wiki mbili wala mwezi mmoja bila kutenda dhambi. Maana unatembea duniani ukitetemeka, unamwambia Mungu, nipe roho wako daima daima aweze kwenda pamoja na mimi. Na ndiyo lengo la kuleta hii injili ya nini? Ya kilio kikuu. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka, swift messengers, lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Na mimi huwa naongezea nasema kwamba wajumbe wa Mungu, anasema mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndio hizo, shilingi pamoja na dola zinafuata. Mitandao ya kifedha M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndiyo hiyo inayoendelea. Unaweza ukaiangalia hapo kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, twende somo la 406. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Tunakuomba Baba, utupatie Roho wako Mtakatifu. Vipimo vitatu ili tukahubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Hebu tukapate kuwa hivyo sisi tunaopeleka injili ya saa hii ya mwisho. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.